Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai Zindo Manda Magaferi.
PTV Tanzania online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Oi bana, mambo ni aje mfuatiliaji wa PTV Tanzania? Ni time nyingine tena ndani ya channel yako namba 1 in town, nayo si nyingine ni PTV Tanzania na Top Level TZ. Sasa kitu kikubwa ni kwamba leo mwanamuziki Alikiba, King Kiba, ameachia nyimbo mpya ambayo ndani video vixen ni Hamisa Mobetto. Sasa sisi tulichokifanya ni kwamba kupita kwa mashabiki mbalimbali wa muziki na kupata maoni mbalimbali kupitia nyimbo ambayo ametoa Alikiba. Watu wengi sana wanaizungumzia, kila mtu anaizungumzia kwa upande wake. Sasa nikaona ni nafasi nyingine ambayo kuingia mtaani kupata maoni kwa mashabiki kupitia kitu hichi. Dada vipi?
Shwari kama kawa.
Poa bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Nyimbo mpya bwana ya Alikiba na Hamisa Mobetto, Dodo. Unaweza kuzungumziaje?
Ukija kuangalia mimi mwenyewe msanii vile vile yani.
Mtupe kidogo laza bwana, sisi tunataka laza bwana.
Mimi nilikuwa zamani naimba singeli. Sasa hivi nikaona singeli, watu wengi sasa hivi watoto wadogo watadharau. Nikaachana muziki wa singeli, sasa hivi nipo kwenye kazi yangu ya MC.
MC, kwa hiyo wewe unataka kumfunika Kiba tena hapa hapa mbele yetu.
Mimi sasa kumfunika Kiba kwa sababu mtu mkubwa, japokuwa hajamzaa Mandela wala Obama, Kiba mkubwa.
Bwana tupe kidogo, tunataka mistari kidogo.
Nimeiona kwenye dela usinibishie. Nimeiona kwenye dela usinibishie mama. Nimeiona tena, tena tena mama. Nimeiona tena, tena tena wana. Bora ungechukua Obama yangu ya tochi kuliko kuchukua ya kwangu smart. Mimi mwenyewe nimezoea kutachi. Umeificha wapi? Umeificha huku au umeificha kule? Nimeiona kwenye dela usinibishie.
Bwana tuwe sister. Sasa sister, nyimbo ni kali sana. Lakini sasa unasema umeiona kwenye dela, hujaiona kwenye bukta.
Yaani inamaanisha nikiona kwenye dela kuna kijana mmoja alichukua simu. Alafu ile simu akaitia kwenye dela, yani smartphone.
Smartphone.
Alafu ngoma yangu nyingine nakwambia iyapo. Kinagaubaga, kinagaubaga kimbiza kinagaubaga. Kinagaubaga, kinagaubaga wauni kinagaubaga. Mimi najua siwezi pendwa na wote, wengine watanichukia, watatamani ni sote. Nikiwa mimi namba tasa zaidi ya mahesabu, ka ukifikiria uwezi pata jawabu. Na mziki kipaji changu ndo maana sina bifu na mtu. Ukinifatafata nitakupoteza, ukinifatafata nitakulegeza, nitakupiga punch kama ngumi ya Mayweather.
Kuna kipande fulani lilimuonyesha Hamisa Mobetto akiwa kama wanapigana makisi hivi na Alikiba. Kuna kama anachezea kifua hivi cha King Kiba. Kile kipande kile unaweza kuzungumziaje?
Kwa sababu yule si msanii na yupo kwenye show. Yaani ana chombo chochote inabidi afanyaje? Akubali matokeo na afanye.
Chochote lazima afanye. Watu wanasema kuwa Harmonize alikuja kumpoteza Alikiba. Kwa hiyo kwa ujio mpya wa Alikiba, wewe kwa upande wako unauzungumziaje? Poteza Alikiba ama Alikiba amekuja kukava katika nafasi yake?
Mimi nasema kama mimi ni kwa mshabiki. Mimi Alikiba, yani Alikiba yuko vizuri, kwanza nyimbo anatendea haki. Kwanza kwa mavazi anajua. Alafu nyimbo zake anaelimisha, haimbi nyimbo za matusi. Namkubali sana.
Bwana asante sana. Bwana niko na sister hapa ameongea vitu vingi sana kuhusu hii video mpya ya Alikiba. Sasa mimi jukumu langu ni kwamba nazidi kupita kwa mashabiki wengi ili mradi tuweze kupata maoni mengi sana kuhusu nyimbo mpya ya Alikiba Dodo, ambao video vixen yupo Hamisa Mobetto. Sister. Bwana tunashukuru sana kwa maoni yako ambayo umewapa Watanzania, na hisi kuna vitu ambavyo watakuwa wamevisikia na wamekuelewa.
Nashukuru kwa hilo.
PTV Tanzania na Top Level TZ bado niko mtaani kuendelea kupata maoni mbalimbali ya mashabiki kutokana na nyimbo ya Alikiba, King Kiba, Dodo. Tunaye brother hapa, kuna vitu vingi sana atafunguka kutokana na nyimbo hii ya King Kiba. Bro, inakuwaje?
Poa vipi baba?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, nadhani ni mtu ambaye umesikia nyimbo ya Alikiba na kuna kitu cha kuzungumzia hapa.
Ya, nimesikia nyimbo ya Alikiba, nyimbo inaitwa Dodo. Lakini sasa nyimbo sijaelewa.
Wewe hujaelewa upande upi hasa ikiwa ni nyimbo ambayo inazungumziwa kweli kweli sasa?
Sijaelewa katika video naona mshikaji naona amecheza na mwanamke Hamisa Mobetto, lakini naona hakuna ile ambayo ladha kama tulivyozoea ladha za watu wengine au sio kama za Alikiba ambazo alikuwa mwenyewe kama yeye au sio bwana? Yaani maana yake hatujazielewa.
Alikiba ni mwanamuziki ambaye huwa anachukua muda mrefu, yani ana muda mrefu huwa anatoa nyimbo mara chache mara chache sana.
Wewe ni shabiki wa mziki. Unaweza ukatuambia kwa kifupi nyimbo ya Alikiba? Mimi sijielewa, sehemu fulani amezingua sana Alikiba.
Bwana, mimi nyimbo ya Alikiba ni mshabiki wa Alikiba, lakini sijaelewa kutokana na mazingira ambayo kwanza katika mazingira mavazi yake alivaa, au si bwana? Amevaa mavazi kama babu fulani hivi nini, au si bwana? Kasema Alikiba bwana wetu mbona amekaa muda mwingi afu anakuja anatoa kitu ambapo kitu fyongo. Umeona bwana? Kwa hiyo hata Eliza Mobeto mwenyewe naye katika ile nyimbo yeye hajaifanyia haki ipasavyo kama ambavyo alikuwa na cheza katika video na Diamond ambazo kama zile ambazo tulikuwa tumezoea kuziona, au sio bwana? Sijaelewa kwa kweli yani. Yeah.
Kama shabiki wa mziki Tanzania, kwa unahisi kitu gani ambacho kimemfelisha Alikiba mpaka nyimbo ambayo imetoka sasa hivi usielewe?
Bwana, Alikiba kitu kilichomfelisha kwanza yule dada kufanya mazingira vizuri Eliza Mobeto, umeona bwana? Sababu hata ile nyimbo yenyewe isivyokuwa katika video inaonekana kama inasuasua fulani hivi. Haiko vizuri yani kwa kweli yani.
Watu wanasema kwamba kuna mahusiano kati ya Hamisa Mobeto na Alikiba. Wewe kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje hii?
Katika mahusiano katika Alikiba na Eliza Mobeto au sio bwana? Kwa kweli sababu ya Eliza Mobeto ni msanii na wasanii wa ambao wanapeana shavu mbalimbali au sio bwana? Lakini sasa hapo kuna kitu kimoja ambacho tunaona kama kuna mazingira ambayo ya Alikiba na Diamond na Eliza Mobeto, kama kuna vitu ambavyo viliofanyika pale mambo ya kucheza kifua au sio bwana? Kwa kweli inakuwa sio fair. Hata kama ni msanii mwenyewe ili ujiongeze yani.
Kwa hiyo nani Alikiba kwa anacheza kifua cha Hamisa Mobeto?
Yeah.
Kwa hiyo pale ndio kipande ambacho hujakielewa sana.
Sijakielewa na hata kama nilivyokupanga mavazi yake ambayo sijaelewa, maana amevaa mavazi kama babu vile Alikiba ni. Yaani sijaelewa kweli yani.
Watu wanasema kwamba Harmonize amekuja kuchukua nafasi ya Alikiba kwenye mziki. Wewe hii unaweza ukaizungumziaje kwamba Harmonize ni ukweli amekuja kuchukua nafasi ya Alikiba kwenye mziki wa Bongo Flava?
Ya, ni kweli. Konde Boy anatisha sababu ambayo Alikiba kitambo kwenye game, lakini Konde Boy ni mtu wa juzi juzi, lakini amekuja anafanya vitu ambavyo vizuri kweli kweli ambao watu wengi vinatuvutia.
Kwa hiyo hichi kitu kwamba nafasi ya Alikiba imechukuliwa na Harmonize, kwa hiyo unataka kuthibitisha kwamba hiki ni kitu kina ukweli.
Hiki kitu kina ukweli babangu, huwezi kujificha, kitu kina ukweli kabisa, kile kitu kinaonekana.
Kati ya video na audio ya Alikiba, ipi ambayo imekufurahisha zaidi?
Bwana ndugu yangu, audio mimi naona kidogo ukisikiliza katika audio mambo yanaenda, lakini sio kwenye video. Video ni mbovu tu.
Video mbovu sana.
Yeah.
Lakini wapo watu ambao wanasema video ni kali sana na wanaikubali kwa sababu ni video ambayo inakimbiza sana kwenye mtandao wa YouTube sasa hivi inaenda kwenye trending. Wewe iweje unasema huikubali lakini wapo watu ambao wanaielewa?
Sijui sababu kila mapenzi kila mtu hapo anakipenda, lakini kwa mimi binafsi naona sijaelewa video. Wala sijaelewa.
Hii kitu ni kwamba Alikiba, Video Vixen ni Hamisa Mobeto, lakini Hamisa Mobeto ukumbuke kumalizana Diamond Platnumz.
Ya, ni kweli Hamisa Mobeto amezana Platnumz, Diamond nini au sio bwana?
Sasa uone kama kutakuwa na kabifu fulani hivi kati ya upande wa Diamond na Alikiba kutokana amezaa na mama wa mtoto wake, amecheza kwenye Video Vixen na mama wa mtoto wake.
Kweli hapo kwa bifu ama itakuwepo. Sababu mambo mengine ameyafanya Hamisa Mobeto ambayo hata kwa mtu hata kama wewe au sio bwana? Lazima kidogo tukiachana mambo ya usanii, sababu msanii kila idara la kupuyupo au sio bwana? Lakini vitu vingine kidogo kama kidogo vitatikisa moyo wako yani sometime. Umeona bwana? Yeah.
Kwa hivyo vitamchanganya kidogo.
Vitakuchanganya.
Utaona bwana unakuwaje mtoto akaenda upande wa pili kumsupport tena mchizi mwingine?
Hiyo ni tatizo. Ni tatizo moja wapo.
Kwa tunafanyaje sasa mradi mambo yaweze kwenda sawa?
Hapo kutokana nini au sio bwana? Cha kufanya sababu ndo kama hivyo wasanii unajua sababu wanashirikishana katika vipindi tofauti tofauti, lakini wasanii ambao wanawacheki katika mazingira kama mtu aliokuwa na mtu wake ambaye wa kitambo au sio bwana? Kwa hiyo vitu vingine kidogo wewe ubalance yani. Yeah.
Kitu kingine cha kuongezea hapa kwa Alikiba.
Alikiba ndo hivyo ameshakanyaga na jinsi tena sababu ndo kama hivyo mambo ameshafanyika. Umeona bwana? Lakini kwa kweli kama mimi niko ni mdau wa Alikiba. Kwa kweli naona hii nyimbo ambayo nyimbo ni mzuri katika audio, lakini kwenye video haina maajabu sababu kwanza kujipangilia katika mazingira ya shooting nini kama mazingira ambayo different yani.
Ujio mpya wa Alikiba na nyimbo yake ya Dodo. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba zidi kukaa hapo hapo ndani ya PTV Tanzania. Kitu cha muhimu kingine ni kwamba acha comment yako hapo chini, dondosha like na pia usisahau kusubscribe ili upate notifications zetu kwa kila wakati zaidi. Mimi ni Steven Ngovi Ngovi Zedon. Thank you.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania au sio? Check it.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.